Hello fans, habari. Katika hii dunia bwana, hakuna ambaye hapendi apendwe. Yeah. Yamkini unakuwa unajiuliza kwamba inakuwaje jamii au wanaonizunguka hawanipendi. Yaani hawakupi ule ukaribu ambao ulitamani uupate kutoka kwao. Ziko sababu ambazo zinawafanya wawe mbali na wewe. Na yamkini ni sababu ambazo kwako ukaziona ni za kawaida na ukaziona kwamba haziwezi kukupatia mtazamo ambao utakuweka mbali na jamii inayokuzunguka au watu wanaokuzunguka. Ili jamii ikupende, ili wale walioko karibu nawe wakupende, wathamini, wakuthamini, yes, watambue mchango wako unaotoa kwao, ni lazima uwe na vitu hivi nitakavyoenda kuvitaja. Yaani lazima uepukane na haya mazingira ambayo yatakufanya uendelee kuwa mbali nao. Sawa, eh? Utakapobadilisha hivi vitu ambavyo nitavielezea hapa, utajiona mwenyewe wale wanaokuzunguka ambao pengine kwa namna moja au nyingine wamekuweka pembeni, wako tu, yani kwa sababu ndo tayari uko nao, kwa sababu hawezi kukwepa hilo, lakini yani wanajikuta wanashindwa kushare na wewe yale yaliyo mazuri yenye kujenga na kuweza kupata mawazo chanya kutoka kwao na wao kutoka kwako, endapo hizi tabia zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo hebu badili tabia hizi na uangalie mabadiliko yako baada ya hapo. Tabia namba moja ambayo inamfanya mtu awe mbali na wale wanaozunguka ni ile tabia ya malalamiko. Kuwa ni mtu wa kulalamika kila wakati. Kitu kidogo tu unalalamika. Jambo dogo tu unalalamika. Yaani hilo ni jambo ambalo linawafanya, yaani mtu akikufahamu kwamba upo kwa ajili ya hiyo, kwamba sio mtu wa kuridhika, sio mtu wa ku appreciate kwa kidogo unachokipata, kwa lolote unalolipata. Ni mtu wa kutoa malalamiko tu, malalamishi kila wakati. Ni mtu ambaye wakati wote yani unaongea vitu ambavyo havina uhalisia. Kwa mtu mwelewa sio rahisi kuwa na wewe. Sawa, eh? Sio rahisi kuwa na wewe, amini kuwa na ule ukaribu ambao ungetamani awe na wewe. Kwa sababu tayari ameshajua kwamba wewe chochote kile kwako ni malalamiko tu. Hauna jema, wakati wote unalalamika, liwe zuri, liwe baya, wewe ni kulalamika tu. Hu appreciate, yani huthamini, hushukuru hata kwa hicho kidogo. Kwa hiyo embu badili huo mtazamo. Ondokana na hiyo hali ya malalamishi. Ondokana na hiyo wakati wa kulalamika kwa chochote kile. Na imani mmenielewa pointi yangu hiyo. Jambo lingine ambalo linaweza likamfanya mtu akakaa pembeni na wewe ni kwamba Huthamini ule muda anaokupatia mtu kuongea jambo. Na hii ni kawaida, na tumeichukulia kwamba ni kawaida kwa sababu kwa mfano tumeambizana bwana, tukutane sehemu tujadili 1 2 3. Umefika eneo la tukio kama kawaida, muda wote ni kwenye simu. Yaani huthamini kile kicho ulichoitiwa kwa wakati huo, huthamini yale maongezi ambayo mwenzako ameona kwamba itafaa au ni jambo jema lenye kujenga kimaisha. Kwa hiyo muda wote uko tu unachati. Kama sio kuchati basi ni zile game zetu tunazozicheza zile. Kawaida kabisa yule aliyekuita anapoona hiyo dalili hawezi kukuvalue tena, kwa sababu ni sehemu moja hapo ambayo anaona kwamba unamdharau, yaani hautilii maanani kile ambacho anakizungumza wakati huo. Kwa hiyo unapokutana au unapokuwa katika ukiwa katika makutano yoyote yale, meeting yoyote ile, jaribu kuweka pembeni simu, sikiliza kwa umakini kile ambacho kinakuwa kinazungumziwa hapo. Yaani uweke ile attention inayohitajika kwa wakati huo. Kama ni jambo la kuweza kutatuliwa, basi liweze kutatuliwa kwa wakati huo. Simu ikae pembeni ili mtu aone kwamba kweli umethamini ule wito mliowekeana. Jambo lingine ambalo linaweza likakuweka pembeni ni ile hali ya kupenda kusikiliza umbea. Yeah. Kuwa ni mtu ambaye ni wa kusikiza umbea tu. Yaani sikio liko attention wa muda wote kujua fulani amezungumza nini, hiki nini kimemtokea fulani. Kwa hiyo mtu anapokujua, anapokutambua kwamba wewe ni mtu ambaye unachukua maneno huku, unapeleka huku. Umechukua maneno kwa A, umekuja kuniletea mimi hapa na kusikiliza tu. Sasa hapo ninachojiuliza ni kwamba okay, kama umeweza kuniletea maneno ya A kwangu, je, nikiweka mgongo wangu, ni kipi kinachoenda kuzungumzwa juu yangu? Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye ni mtu wa maneno mengi, ni mtu wa umbea umbea tu, ni mtu yani wa kuchukua neno huku peleka huku, sio rahisi kukutana na wale ambao wanatamani kufanya jambo la maendeleo pamoja na wewe. Kwa hiyo tabia epukana nayo. Kitu kingine ambacho kinaweza kukufanya ukae mbali na wale watu ambao ulitamani wakupende ni kwamba muda wote unajichukulia kwamba ni mtu ambaye uko smart. Ili upendwe na wanaokuzunguka, jifunze kabisa muda wote kuwa ni mtu wa kujifunza. Usijiweke katika mazingira ya kujua kila jambo. Tukote, usijiweke kwenye mazingira ya kufanya kujua kila jambo. Ifike mahali ni kweli unafahamu, ni kweli unajua hilo ya tatizo unaweza ukaliresolve vipi, lakini ifike mahali kwamba na wewe ukae chini usikilize na mawazo yanayokuzunguka hapo, Wao wanafikiria nini, wana mtazamo upi, ili sasa muweze kujenga kitu ambacho kiko strong. Kwa hiyo, too smartness inamfanya mtu akuogope na inamfanya mtu akae mbali na wewe, kwa sababu hana jipya ambalo ataweza kuliongea wewe ukalithamini. Kwa hiyo tujifunze sana kuwa ni watu wa kujifunza muda wote. Tujifunze sana kuwa ni watu wa kusikiliza muda wote. Kwa haya machache ya leo niliyoyaongelea, na imani yatakusaidia kuweza kuwa karibu na wale ambao ulitamani wawe karibu zaidi na wewe, wakusikilize, wakupende genuinely. Yaani wawe na ule ukaribu wa kutoka kwa ndani ya nafsi. Kwa hiyo, na imani itamsaidia mtu mmoja ama nyingine, na kama utaona itamfaa mwingine anayekuzunguka hapo, usisite kushare na yeye akapata kusaidika. Ni wakati mwingine tena tutaonana. Stay tuned. Thank you.